Sasa ukiangalia haya yote unayoyaona mabaka mabaka haya ni matundu ya risasi ambazo zote zilielekezwa kwangu.
Sogea nyuma kidogo
Pole baba, pole baba, pole baba.
Nilikuwa nimekaa hapo.
Mwenyezi Mungu anakupenda.
Sasa kwenye huu mlango wa mbele, mlango nilipokuwa nimekaa, ukihesabu moja baada ya jingine yako 22. Walipiga risasi 22 kwenye huu mlango. Sijui walipiga ngapi dirishani, kwa sababu dirisha lilikuwa limefungwa, lakini lilivunjwa kabisa. Kwa hiyo hatujui za dirishani zilikuwa ngapi. Za mlango wa nyuma ukizihesabu ziko
Una maisha mengi mzee,
5, zingine zilipigwa huku, unaona.
yaani Mungu bado anakuhitaji.
Za mlango huu ziko 6, 22, 6.
Na nani?
Hapa iko moja, upande ule ziko 7 nafikiri,
Kwenye stelingi na kule kuna zingine
na kwenye usukani vile vile, na nyingine leo tumegundua walipiga mpaka tanki la mafuta.
pigwa tenki ya mafuta.
Kwa hiyo zile ambazo tunaweza tukazihesabu kwa sababu matundu yake yanaonekana zilipigwa 33, ambazo zilivunja vioo hizo hatujui idadi yake. Na katika hizi zilizopigwa kwangu 16 zilinipata. Ndio maana ya yote haya, na mengine yako kila mahali.
Mungu akupe maisha mengi.
Sasa mlishanipa pole sana,
Mungu anakupenda.
nilitaka mje muone ilivyokuwa. Naona eh? Ukiangalia haya mabaka haya, majeraha haya na mengine yako, nikivua nguo hapa wengine wote mtakimbia, kwa sababu ni makovu,
Lakini wanafanya kazi zao basi. Ah, hiyo utatuelekeza.
Mungu anakueleza.
amina, ni makovu mengi sana, na mnaona mguu wangu ulivyo. Sasa zilitokana na risasi zilizoingia kwenye hii gari. Lakini kitu muhimu kabisa ni kwamba Mungu wetu ni mkubwa. Niko hapa pamoja na yote haya, lakini bado tuko pamoja, au sio? Tuko pamoja. Ni udenkeanga, lakini tuko pamoja, iko sawa sawa.
Hey, people's power. Sogea kubali mzee.
Watanzania wamesema hivi, Watanzania wenzenu wamesema hivi, hii gari hii kama ilivyo ipelekwe makumbusho, ipelekwe makumbusho ya taifa, ili wajukuu zetu watakaokuja baada ya sisi tumeshatangulia mbele ya haki waje wajifunze kwamba hii nchi ilipita kipindi kigumu sana,
Ime nyingine sogea mimi nitoke na nyuma wakati.
Iweke mahambe hapo.
na mfano wake ni huu. Sawa sawa, unanifahamu eh?
Jenga makumbusho Mahambe.
Iweke nyumbani bana.
Kwa nini tusijenge Mahambe kama inawezekana?
Iweke mahambe hapo.
Si kwetu eh?
Iweke mahambe hapo.
Tutayaweka sawa, lakini wazo ni hilo kwamba hii gari hii iwe ni sehemu ya kufundishia watu, nanifahamu?
Haiwezekani.
Sasa kwa hiyo itapelekwa kwenye makumbusho.
Ina kama mahambe hiyo.
Tutaamua muda utakapofika, sawa?
Huko wataipoteza ikae huku huku.
Hawataipoteza gwarebi eh?
Kama sekurinji.
Gwarebi sasa oh.
Weka mahambe hapo.
Eh? Mapolisi wameitunza kwa sababu walikuwa wanajua gwarebi wekenge. Sasa mpango uliopo ni kwamba Sasa kuna mchango unaendelea wa kuhakikisha kwamba ninapata gari ya kazi ili hii iende wapi? Iende makumbusho, sawa? Sasa kwa vile nyie ni watu wa kwetu, lazima niwaombe na nyie mweke baraka zenu, sawa sawa. Kila mmoja aweke baraka, aweke mkono wake ili ipate gari ya kazi hii iende makumbusho, waje wajifunzie watoto wetu na wajukuu zetu baadaye, sawa? Sasa mchango umeanza tangu jana ilipotoka tu, na mimi naomba niwapatie namba. Kama una sumuni utupie na wewe, sawa? Kama una jero weka, kama una buku weka, kama una nyingi nyingi weka kiasi unachoweza, sawa? Weka baraka, uweke baraka yako, sawa? Ili tupate gari ya kazi. Si mnafahamu mimi ni mtu wa kazi? Mimi natafuta gari ya anasa, sinatafuta gari ya kazi, sio? Basi mweke, kila mmoja aweke baraka yake, tupate gari ya kazi, tufanye kazi, sawa? Sasa namba kama una nani, una M-Pesa au Tigo Pesa, ni wapeni namba, sawa? Tuanze na M-Pesa. Namba yangu ya M-Pesa ukirusha itakuonyesha jina, sawa? Lisipokuja unalolijua ujue umeliwa, unaweka batilisha. Najua homo manyie Leli naraja manyie umanyie rare vimanyie golino aho lilikija unalolijua unaweka sawa sawa, sawa eh? M-Pesa 0752 31 61 71. Nairudia ya kwanza hiyo ya M-Pesa. Voda 0756 oh.
Hapo hauri hawa.
Hapo nahukia
Hapo hauri hawa.
0752 31 61 71.
7-1. Sawa, hapo tumekuelewa.
Likija jina usilolifahamu batilisha, sawa?
Haya, haya.
Tigo Pesa 0679 22 26 76, sawa sawa. Nairudia ya Tigo 0679 22 26 76. Kuna ambaye hajasikia? Umeipata eh?
Tumeipata.
Weka baraka yako, tupate gari, tufanye kazi, sawa eh? La tatu, nina manne. La tatu ni la kikazi zaidi, sawa? Kuanzia tarehe 1 ya mwezi ujao, tarehe 1 ya mwezi wa 6, tutaanza ziara ya kanda ya kati. Kanda yetu ya kati na mikoa mitatu: Singida, Dodoma, Morogoro. Watakuwa na kanda na ziara ya kanda nzima, miezi mitatu takuwa barabarani, sawa? Tunaanzia Iramba, sawa eh? Tutaanzia Iramba, Kalama, Singida Kaskazini, Singida mjini, tutaenda Singida Magharibi, tutakuja kwetu, tutaenda Manyoni zote mbili. Tukimaliza Manyoni tutaenda Dodoma, tukimaliza Dodoma tutaenda Morogoro. Miezi mitatu ya kazi. Lengo ni hili. Ninafurahi nafahamu hatujafanya mikutano muda mrefu sana, na wananchi wana hamu sana na mikutano, na mimi nina hamu na mikutano vile vile. Bario ojosa nyama tuongiro bario.